Kama mwanamke anatafuta mwanamme, atamwendea mganga kienyeji. Akifika, nimekuja. Na bwana akaja siku mbili tatu kashatoroka. Mumeo, maana ataide kuuliza kama Islamu kweli yule mshirikina. Mumeo, si mume wangu, lakini tu bwana na bahati naye kweli kweli, na kama utanifanyia mipango yangu nimpate, basi ninachokipata mimi nakuletea. Na kuahidi 300,000 400 nitakupa, kwa sababu huyo bwana ana pesa za kumwaga. Ndio yale tulosema mzinifu haoni tabu kutoa chake. Kwa hiyo hapo mshirikina na yeye anaanza kupiga madogori yake, kerekeche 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 kerekeche, wakubwa wakubwa wakubwa, wakubwa, ndo tuna shida sie, tusaidiane jamani, mambo mazito. Kaja mtoto wenu huyu ana shida, ana bwana kamkimbia, si mumewe lakini kamkimbia, alikuwa na mipango mizuri na nyie mtafurahi, nitakupeni chano chenu, mnasemaje? Kwa hivyo wanaitwa wa kusini, wa kaskazini, wa mashariki, wa magharibi, wanakuja pale na yule bwana anasema kashaingia huyo mtu mzima, kaingia, anakuja huyo mtu mzima kashaingia. Kaa uzuri mama, kaa uzuri, usiogope. Nasema usiogope, tulia. Kaingia mtu mzima. Mtu mzima anasema, anajibadilisha sauti yeye mwenyewe kwa mwenyewe. Mtu mzima anasema huyo utampata tu, hakuna wasiwasi wote, na atakuja mikononi kwako, isipokuwa mwambie bwana mganga akutengenezee mambo yako, akuandikie surati Yasin kwa mambo fulani na fulani, halafu tena atajua mwenyewe akuandikie vipi surati Yasin hiyo. Haya, halafu anafyetuka, kipofu kinamtoka pindu. Halafu mganga tena muuliza yule alokuja, kasemaje bwana mkubwa? Sasa wewe kama si mganga, si ujijue mwenyewe alivyosema? Si mwizi wewe, tapeli wewe. Kasemaje bwana mkubwa? Kasema uniandikie surati Yasini. Surati Yasini. Halafu kwa sababu na mambo yake hiyo ndo kasema mwenyewe, lakini sasa anajua kwamba ipo nyongeza. Sasa wewe kama ulikuwa hujui uliniuliza halafu nini? Si ulikuwa ishatosha? Utapeli tu. Halafu isitoshe kasema nikuletee damu. Damu eh? Basi itakuwa si damu ya ng'ombe, hiyo damu yako mwenyewe hiyo hedhi uniletee. Wallahi mshirikina na mzinifu anakuwa kitu hichi kimoja. Anaichukua damu ya hedhi mwanamke, anaipeleka kwa mganga wa kishirikina. Mganga wa kishirikina anaichukua damu ile, anaandika surati Yasin. Anaambiwa ukeshaiandika basi imemaliza kuandika, nikupe wewe. Anasema leta. Mwanamke anaichukua, anaambiwa hii kamtilie kwenye mchuzi. Kamtilie kwenye mchuzi, halafu nuia, sema huyu asielewane na mkewe wala mama yake wala asimwone yoyote, anione mie tu. Sema hivyo, atamaliza mbio zake, kila siku yuko kwako. Akiamka asubuhi hajanawa uso, tongo anazo, kashafika kwako. Na kweli akiamka tu mpaka mkewe mtu anakuja kumwita jina la mzinifu wake. Mkewe anaitwa Fatma, mzinifu wake pengine anaitwa Asia. Basi wallahi anakuja bibi Asia. Ha, ilikuwaje leo kanita Asia? Maana wengine huwa wanashtuka kidogo. Ilikuwaje leo kanita Asia bwana wewe na mimi Fatma? Na huna mke mwingine na ndio mimi. Unajua kule kazini kuna wako kina Asia wengi kule. Anajibabaisha, anajitia, akajitoa. Matokeo yake mpaka mtu anaona labda kweli mwanamke tu ndio anafanya kazi na wanawake, haya anayavumilia. Kumbe chuma kipo. Fisadi yupo. Anatoka pesa ya chai haachi. Mwehu mwehu. Ukisikia mtu napiga deki, hapigi deki kwa kisheria, maana mtu kupiga deki nyumbani kwake si tabu. Mwenzenu napiga deki we. Mwenzenu naonewa. Unaonewa umeyataka.
Unataka usipige deki kwani? Unamkuta mtu mpaka akiambiwa ramba mchanga, wallahi anaweza kuwa jitu zima na madevu yake, weka ramba mchanga. Lishakula damu ya hedhi iliyoandikwa surati Yasin. Kufuru juu ya kufuru. Umeona sasa nguzo hizo za zinaa? Angalia nguzo ya zinaa. Kwa nini zinaa haipungui wala haiondoki? Maana kama kuondoka ndo haiondoki, lakini hata kupungua basi haipungui, inazidi kwa sababu ya washirikina. Kwa sababu haya mambo haya lazima hayaondoki yote haya, lakini yatakuwa yanapungua. Kuondoka kabisa kabisa haya mambo ya kumkera Mungu haya hayeshi mpaka ulimwengu utakwisha. Lakini ndo maana Mungu katupa hii, ndo kazi yetu sisi, tupambane na wale ambao hawataki mambo ya Mungu, tupambane nao. Ndio maana Mtume anaambiwa jahidul kufara wal munafiqin, pambana nao makafiri na wanafiki. Kibarua hiyo, kazi hiyo, kwa maana hawa watakuwa wapo, pambana nao. Kwa hivyo na hii ni kazi yetu washirikina, tupambane nao sisi. Waqatilul mushrikina kaffa kama yuqatilunakum kaffa wa'lamu anna Allaha ma'al muttaqin. Anasema pambaneni nao washirikina, wapigeni vita washirikina kama wanavyokupigeni nyie vita. Nyie wanakupigeni na nyie wapigeni sawa sawa na vile wanavyokupigeni.